Asante sana. Nitashukuru ndugu yangu Kennedy Songa Songa. Every time when Raila make decision, wanasema Raila ni mubaya. Every time most Wajaluo wanakufa kwa barabara, hakuna siku mtu amesema Wajaluo wamekufa, kwa sababu maandamano inapokuwa serikali huwa ina target Wajaluo na wengi wanakufa, si mchezo. Hakuna siku maandamano Raila amekuwa nje ya upinzani akaitisha maandamano, Mkikuyu akatoka, yeye anakuanga kwa serikali. Sasa zile Wajaluo wanapigwa marisasi, viongozi wetu wa kesho wanauliwa, Wajaluo wako right, wanatetea Kenya, Raila anatetea Kenya. Sasa zile Raila anaona Wajaluo wake wameisha, viongozi juzi hata hiyo kidonda haijapona, kiongozi wetu Shibafu, mwana mkuu, mwanajeshi amekufa Pangala, General Pangala ameenda, hakuna ripoti imetoka mpaka saa hii, mpaka saa hii hakuna. Ojode alienda, hakuna ripoti. Otieno Kajwang' missing, no report. Musando missing, no report. Watu wamekufa. Kaisari missing, no report.
Saitoti.
Saitoti missing, no report. Nyinyi mnaona Raila akiwa kwa serikali ati sasa pia akae hapo Wajaluo akose kupigwa marisasi, ati Raila amefanya makosa, Raila amesaliti wa Kenya, Raila sijui. Wewe ukitaka kujua na ukiona Raila amekusaliti, hakuna Raila kukuambia umuite baba, ama Raila aliandikia wa Kenya barua umuite baba. Wewe umeacha baba yako nyumbani, umeacha mama yako nyumbani, umeacha babu yako nyumbani. Umekuta tu Raila hapa Nairobi unaanza kuita baba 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 baba. Tena wewe the same unasema baba amekusaliti. Ambia mama yako ushago. Wacha niambie wale watu wanasema hapa Raila amesaliti wa Kenya. Enda ushago ambie mama yako ushago. Chukua gari leo uende ushago. Ukalija mama yako meeting na baba yako mwenye amekuzaa kwa tumbo. Umwambie sisi tumechoka, tunataka utupe direction. Ambia baba yako akuje kwa barabara. Raila yako kwa serikali, yeye ndiye anapanga. Na mchunge wale watu wanatusi hapa Raila, hamtalala kwa nyumba. Mimi nawaambia ukweli. Uliza Cleophas Malala ako wapi? Alitusi Raila akasema Nyanza itakuwa yellow. Ako wapi? Malala ako wapi? Ukitaka kujua Raila, who is Raila in this Kenya? Who is Raila?
Gachagua. Gachagua.
Uliza Raila, uliza Echesa, uliza Gachagua anataka kuimbichiwa kwa sababu ya Raila Odinga. Mahali ya Raila ameweka mguu, don't play. Don't try. And Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi, na mimi naongeanga mambo yangu wasiwasi. Tunafurahia Raila Odinga amepea CS 5 ama 4. John Mbadi, nani, Ali Hassan Joho, Opiyo Wandayi na Oparanya na pia okay, well, let me see ya mama ya camera.
Kalonzo. Kalonzo.
Na Attorney General anatoka Nyanza. But ile kitu inafaa mkumbuke Kenya mzima na watu wetu wa Nyanza ya kwamba Ruto kama saa hii Ruto hata akifeli yeye hana wasiwasi. Hiyo ndio kitu mkumbuke kwa akili yenu. Ruto hata saa hii maendeleo ya government isipofanya, miradi ya serikali isipo perform, yeye ako sawa. Lawama yote kwa Raila Odinga.
Tumekubali kubeba.
Omoshi ulikuwa unanyesha. Mr. Speaker, mimi naongeanga ukweli. Tunataka Ali Hassan Joho, Mbadi na Oparanya, Opiyo Wandayi, tafadhali muperform. Sisi tunafurahia muperform. Msipo perform mtakuwa na ugumu 2027 kukuja kutuaddress sisi. Mumepewa pesa, umepewa stima. Tuna stima isipotee hii Kenya. Ilikuwa inapotea mnapiga nduru. Stima isijaribu kupotea hata siku moja. Hata siku moja ikipotea na upotee Opiyo Wandayi. Onyo. And Mr. Speaker, leo nimeona Ali Hassan Joho Sultan 001. Mtu mwingine anasema hapa ati Mombasa Ali Hassan Joho hakufanya kazi na hata hajui barabara kwenda Mombasa iko wapi. Yeye hajui. Songa Songa anasema Ali Hassan Joho hakuperform.
Ulikuwa unaongea kama nimenyamaza na nitakupiga ngumi.
Umetaja jina yangu, unipige.
Mr. Speaker, Ali Hassan Joho amekuwa governor tamu ngapi? Tamu mbili. Wale ambao hawakuwa wana perform walikuwa wanaenda tamu moja, wananchi wanawapeleka nyumbani.
Mbele ya Raila ni mbili.
Ali Hassan Joho, mimi nimeona leo na watu walikuwa na expect Ali Hassan Joho anaanguka kwa vetting, lakini ile kizungu Ali Hassan Joho amepromosha bwana huyo jamaa kotiki. Kama kuna masiesi wote wale ambao wamesoma na wale ambao wamevetiwa leo, kama kuna siasa amejibu maswali na kama kuna siasa anajielewa na anaelewa kazi yake, na Ali Hassan Joho.
No Oparanya.
Ah, bwana nani? Don't be a stupid. Be a learned person.
Oparanya.
Mimi sijakutusi. Naongea point yangu, kuja uongee yako.
Ukisema don't be a stupid.
Oparanya pia ameperform Kakamega County. Hatujakataa. Ni ndugu yangu. Oparanya, mimi natoka Kakamega na mimi sijatusi Oparanya. Nimesema mambo ya Ali Hassan Joho. Nikikuja kumalizia kwa Oparanya. Oparanya ni performer. Yeye ni mtu amefanya kazi Kakamega County.
Umemaliza kazi.
So mimi nimesema kama kuna mtu amejieleza mbele ya Wakenya na akajibu maswali penye inatakikana ni huyo jamaa. Bwana, ni nini mnabishana?
Malizia, malizia tuongee.
Shule ya mama yako.
Bwana, hapa unajua kuna mtindo. Mimi nilipewa namba.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, wananisubaisha na watu wanataka kuongea.
Wamefunga.
Simwache niongee niende. Wewe ulisoma uko na nini? Digrii yako umeweka kwa kabati. Mimi sina digrii, niko sawa. I'm a learned person, you don't end kwa school. Mr. Speaker, Mr. Speaker, kwa heshima mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Ali Hassan Joho, umejieleza na tunangojea uperform mambo ambayo umeongea. Tunangoja Mr. Speaker, Opiyo Wandayi, Ali Hassan Joho, Mbadi, Oparanya, tunajua wewe ni mchapakazi, mtusaidie pia. Kwa hii bunge tuna demand yetu, mumepata yenu, tunataka yetu.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Hatutapiga siasa ya njaa. Tunataka mimi sijasoma, nataka tu biashara. Wale ambao wamesoma kama wakina Omosh, wale Wakikuyu ambao wanasimamia Choo Town wapigwe kalamu, Omosh awekwe pale. Mimi kama Nuru Okanga, Ali Hassan Joho, mimi kama Nuru Okanga, Ali Hassan Joho, nataka unifungulie kazi yangu. Nikipiga siasa ninajua kuna mahali natoa, si kupiga siasa ya njaa.
Bookshop.
I don't want a bookshop. Bookshop ni nini? So nataka nimalizie Mr. Speaker. Mr. Speaker, jambo la mwisho, hii ujumbe nataka ifikie Mheshimiwa Ali Hassan Joho.
Tulieni, tulieni bwana.
Kijana yangu amegwama Kenyatta. Nimesikia ukisema uko na 2 billion point 7. Nataka utoe 200,050. Kijana yangu atoke hospitali.
Ni ukweli.
Kijana yangu hawezi kwama hospitali na Ali Hassan Joho umeweka 2 billion point 7. Ukitoa hiyo pesa 250 haitaisha.
Ni ukweli.
Watu wa Azimio, watu wa Azimio, request kwenu. Mimi ni Nuru Okanga na mimi ni mtu wa Azimio, sina pesa kwa mfuko. Hiyo ndio ukweli ya mambo.
Hawa.
Kijana yangu amekuwa discharged kwa hospitali Kenyatta, wanataka 250,000. Hakuna mtu amenitumia hata 100 yawa.
Hawa.
Hii ni maisha gani? So, Mr. Speaker, nataka mimi kama Nuru Okanga, kinara wa Western, mwingine anasema hapa ati wao Waluya, Waluya, hakuna siku. Wacha niwaambie Mr. Speaker, nikimalizia ndio nikupe hii niongeleshe Waluya. Hakuna siku Mluya atakuwa unity. Naongeanga hapa kila siku. Ukiangalia hii bunge hapa Jacaranda, wale watu wananipiga vita ni Waluya hapa.
Hawa.
Mimi nawaambia ukweli bila kuwaficha.
Waluya wako na roho mbaya.
Eh yawa.
Hiyo mimi nawaambia. Saa hii mimi niko na mtoto wako Kenyatta amegwama. Kazi yao ni kunipigia simu kwa wingi badala watume pesa. Wananicheka tu. Waluya wako na roho ya prukenge, roho mbaya.
Eh yawa. Eh yawa.
Hawawezi saidia mtu.
Mwambie tena.
Mimi naongea Waluya.
Wako na roho.
Mimi naongea kama Mluya mmoja wao. Mluya hawezi kukusaidia. Ile Mluya anakusaidia ni kukucheka. Mr. Speaker, awo nimekumbuka kitu moja.
Wagwan.
Kuna siku nilikosea Wajackoyah. Na Wajackoyah, wewe ni kinara wa Western. Mimi ni kijana mdogo kwako. Nimenyenyekea, nimeomba msamaha kwa magoti yako. Kwa sababu ile mambo Wajackoyah umeona, mimi sijaona. Tafadhali Mheshimiwa George Luchiri Wajackoyah, mimi nimesarenda, nimechukua roho yangu, nimeweka mikononi mwako. Unisamee venye unaweza samea mtoto wako kwa nyumba yako. Mimi ni mtoto yako na wewe ni mtu wa Western. Kalonzo, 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 Kalonzo ndio best candidate wa 2027.
Ni kweli?
Watu wanasema hapa Ruto anaenda mpaka 2032. My friend, utauma meno.
Eh yawa.
Na mimi siko kwa serikali, mimi niko upinzani, tunasaidiana na Mheshimiwa Kalonzo na Babu Owino. Ukiona ni ngumu, hatuingii serikali.
Sawa, sawa Nuru.
Sisi hatuingii huko.
Sawa.
Ni kweli?
Thank you very much. God bless Kenya.